Pale wapite mbele kutoa heshima zao za mwisho. Mstari mrefu ukaanza, lakini kila aliyechungulia ndani ya jeneza aliondoka kwa fedheha na aibu kubwa, maana ndani ya jeneza kulikuwa na kioo kikubwa, na kila aliyechungulia ndani ya jeneza alijiona mwenyewe. Mheshimiwa Spika, na sisi kadhalika, haiwezekani kujiweka kando na kudhani matatizo ya nchi hii ni ya serikali peke yake. Ukweli ni kuwa matatizo yanapotokea ni yetu sote. Tukifanikiwa tumefanikiwa wote, tukishindwa tumeshindwa wote, maana hii nchi yetu sote. Hivyo, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Tunalo jukumu la kukuza ajira nchini. Nafasi tunazo, na hasa kwa kutumia sekta isiyo rasmi. Kama kila mmoja wetu atafanya kazi kwa bidii katika eneo alipo, nchi yetu itapiga hatua ya maendeleo na matokeo yataonekana. Tumejiridhisha kwamba uchumi wetu unakuwa kwa kasi ambayo tukiendelea nayo tutapata mafanikio makubwa. Tuungane pamoja kukuza uchumi wa nchi yetu. Vijana wetu walioko shule za msingi na sekondari wanakaribia kufanya mitihani yao. Tuwajengee madarasa mapema kwa wale watakaofaulu kujiunga na kidato cha kwanza na cha tano na nyumba za walimu. Watanzania wote tujitahidi kufanya kazi kwa bidii zaidi na maarifa zaidi na kutumia muda wa kazi kikamilifu tukiwa na lengo la kuboresha maisha yetu. Tunao wajibu na ni jukumu letu kutekeleza kwa bidii yote haya. Twendeni waheshimiwa wabunge, tukasimamia utekelezaji wa yale yote yaliyopitishwa na bunge tukufu. Tuwaongoze wananchi na kuwapa moyo wa kufanya kazi. Tusiwavuruge, bali tuwe dira ya uongozi mzuri ili kufikia malengo yaliyopangwa. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii tena kukushukuru wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Spika na Naibu Spika kwa kutuongoza vizuri sana wakati wote wa mkutano huu. Mheshimiwa Spika, kikao hiki kilikuwa nafasi ya kukupima uwezo wako wa kuongoza bunge linapopata matatizo kidogo. Umeonyesha una uwezo wa hali ya juu sana na kupongeza sana. Na washukuru wenye viti wote wa kudumu kwa kutuongoza vizuri. Na washukuru waheshimiwa wabunge wote kwa michango yao pamoja na watumishi wote wa serikali walioisaidia serikali kujibu maswali na kuwasilisha hoja za serikali hapa bungeni. Namshukuru katibu wa bunge Bwana Damian Foka pamoja na watumishi wote wa ofisi ya bunge kwa kufanikisha mkutano huu. Mwisho, nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi nzuri walioifanya ya kuwafikishia habari wananchi kuhusu yanayotokea bungeni. Wamefanya kazi nzuri na wapongeza. Mheshimiwa Spika, hivi sasa Chama cha Mapinduzi kipo katika mchakato wa uchaguzi katika ngazi za wilaya na mikoa. Aidha, maandalizi ya mkutano mkuu wa CCM utakaofanyika Dodoma katika eneo la Kizota yanaendelea. Naelewa joto la uchaguzi wa wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM taifa linapanda siku hadi siku. CCM ina mengi ya kufundisha katika eneo hili la uchaguzi. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kuwatakia wote walioteuliwa kuwania nafasi zote za uchaguzi mafanikio, na kila mmoja kwa nafasi yake namtakia ushindi. Niruhusu Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana wananchi wa jimbo langu la Monduli. Wamenivumilia sana. Hata wasiponiona wajue bado nitaendelea kuwahudumia kwa nguvu zangu zote. Nimshukuru sana mke wangu Regina na wanangu kwa kuniunga mkono wakati wote wa kazi hizi. Mheshimiwa Spika, tunahitaji ushirikiano wa pamoja kwa kila mmoja wetu kushiriki katika kumsaidia Mheshimiwa Rais kufikia malengo ya maendeleo ya nchi yetu. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kuwa hesabu ngumu kuliko zote ni hesabu ya baraka. Na sisi tusipoangalia hesabu hii itatushinda. Tuondoke hapa Dodoma tukitambua baraka za nchi yetu na matunda ya kazi iliyofanyika. Nawatakieni safari njema wakati wa kurudi katika vituo vyenu vya kazi.